Vadivel Dabai laba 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 laba.
Oh yeah. Mtambo wa Gongo DJ nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Varisu. Mzee Legendary ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini India na ana pesa nyingi na utajiri wa kumwaga. Huyu mzee anaishi na watoto wake wawili, Jay na Ajay. Si kwamba hao ni watoto wake wote, bali kuna mmoja anaitwa Vijay ambaye aishi hapo nyumbani. Huyu Vijay anaishi wapi? Vijay aliondoka nyumbani kwao baada ya kugombana na babake, akaamua kwenda kuanza maisha yake. Ni mpambanaji sana huyu jamaa, na hatimaye anaanzisha apu yake na anategemea kuingiza pesa kibao. Sasa nyumbani kwa mzee Rajendran kuna mwanaume anataka kuwekeza, ila amemwambia hawezi kuwekeza bila kuwafahamu watoto wake wote watatu. Hilo swala linakuwa gumu sana. Sasa siku moja mzee Rajendran anaambiwa na daktari wake ambaye anaitwa Anandi kwamba ana miezi 10 tu ya kuishi duniani kwa sababu ana kansa ambayo ni kali sana na imemtafuna. Mkewe aliomba wafanye sherehe kwa mara ya pili kama ndoa fulani hivi, ila mumewe alikataa. Ila baada ya kuambiwa hivi anakubaliana na mkewe. Mwanamke huyo kwa siri anaamua kumpigia simu Vijay na kumwambia kuhusu sherehe hiyo. Hataki kwenda, ila anaona sio tatizo, anakwenda huko. Anapoingia ndani, kila mtu anashangaa. Baba yake anakasirika, ila ndo hivyo tena, mtoto amerudi nyumbani. Hapo nyumbani kuna utaratibu wa kila mtu kula kivyake mezani. Wao wenyewe ni ndugu, lakini hawapatani hata kidogo. Hao watoto wawili wa mzee Rajendra ni wanawake, wana maisha yao humo humo ndani ya nyumba. Ujio wa Vijay unawatisha. Anachowaambia hataki kurithi mali za baba yake, wawe huru na yeye ana maisha yake. Sasa watoto walikuwa na mitikasi yao inaendelea. Ajay alipanga mipango na wafanyabiashara wengine. Tena alichukua mkopo wa bilioni 5 na kuwaambia angewalipa kama babake akimwachia urithi wa kampuni. Huku Jay naye akiwa na mitikasi yake kuhusu familia yake. Yaani alikuwa na mchepuko ambao nao aliupanga kuupa pesa nyingi tu mara baada ya kuachiwa kampuni. Siku moja wakiwa kwenye sherehe, mambo yanavurugika. Jamaa mmoja anakuja na watu wake na kumwambia mzee kwamba alimkopa Ajay na angemlipa baada ya kumfanya mrithi. Kila mmoja anashangaa, na Ajay anavyotaka kujitetea anajikuta akipigwa na walinzi wa jamaa ambao alikuja nao hapo. Lakini bahati nzuri Vijay akanunua ugomvi huo na kuanza kupigana nao majamaa hao na kuwamaliza. Hapo Mshua anajua kumbe kazungukwa na watu wabaya. Kesho yake Vijay anaaga, baba yake hataki, lakini anaondoka. Anapofika uwanja wa ndege anaona acha arudi. Mshua anaamua kumpa Vijay nafasi ya kuwa mrithi. Kaka zake wanakasirika na hivyo kwenda kuungana na maadui wa baba yao na kuanza kumfanyia fitina Vijay, ambapo fitina zote hizo anazipangua. Siku moja inapelekwa taarifa kwamba mtoto wa Jay aitwaye Rai ametekwa na watu wanaofanya biashara za ngono kwa watoto. Hajui atafanya nini na hata polisi wameshindwa. Vijay anachukua taarifa hiyo na kwenda kumtafuta mtoto huyo. Anakutana na watekaji, anawapiga na mwisho kumchukua mtoto huyo na kurudi naye nyumbani. Kwa alilolifanya Jay anaona ana sababu tena ya kumchukia Vijay. Ajay akaendelea kuwa karibu na mpinzani wa baba yake aitwaye JP. Wanapanga mipango mingi. Kuna mtu anataka kuinunua kampuni yao ya madini. Wanampanga na wanapomuuzia wanajikuta wamemuuzia Vijay. Mambo yanawachanganya kupita kawaida. Ila mwisho wa siku JP anambadilikia Ajay na kuanza kumpiga. Ajay anagundua kumbe ukaribu wake na JP haukuwa na lolote lile. Vijay anamtetea na kisha familia hiyo kuungana kwa mara nyingine tena. Kila kitu kinabadilika na umoja kuingia kwenye familia hiyo. Hii ni moja ya movie nzuri sana ambayo ukitazama utaenjoy. Na huu ndio mwisho wa movie hii hapa ambayo inaitwa Varisu.